Thabo Mbeki na makamu wake, na baadaye makamu wake akawa ndo rais wa chama, mwingine ni rais wa nchi. Kuwa rais wa chama na ni tofauti na rais. Kwanza alivyomshinda kuwa kwenye rais wa chama, huyu kuwa rais na mwingine ni rais wa nchi, mwingine rais wa chama, hawakukaa muda. Mkienda sasa hivi hata kule kwa viongozi wa kuchaguliwa madiwani na wabunge, mpaka tumeweka kipengele cha kusema watu wakitaka kumfukuza diwani, mtakuwa mlisoma kwenye mtandao kuhusu wale wa Bukoba, eh? Mtu akitaka kumfukuza diwani au mbunge ni lazima alete mapendekezo, kamati kuu iridhie na zile sababu. Sasa utaona kwa mfano juzi pale Bukoba madiwani 8 wanasema meya wetu amefuja, na wanaorodhesha wazi wazi bila aibu, wanasema amefuja 1, 2, 3 kwenye hili, si kwa kificho. Lakini kuna viongozi wa chama pale wakawepo na wakishauriana na baadhi ya viongozi wa serikali wakafukuza. Sasa hebu fikirieni kwa mazingira kama yale, mtu anayesema kwamba kuna uovu hapa alafu ndio afukuzwe, na wao wakaridhia kabisa kwamba ndio wamewafukuza. Tusingekuwa tumeweka kile kipengele, maana yake wale wangeshafukuzwa. Nimetolea tu huo mfano. Kwa hiyo hata huku juu mnaweza mkawa na mazingira ya mwenyekiti. Unaweza ukakuta mwenyekiti wa chama aliwahi kugombea na yule aliye rais. Kwa mkaanzisha ile vita tu, ilani wala haitekelezwi. Na mambo mengine mengi tu. Unaweza ukawa na mwenyekiti wa chama anamwambia rais, mteue binamu yangu kuwa waziri wa nishati na madini. Asipomteua inaanza tu turudishie kadi yetu. Na katiba ya nchi kama inasema rais lazima awe alipitia kwenye chama fulani, kwamba ukimuondolea kadi mnaweza mkaanza tu malumbano ya ajabu ajabu. Kwa hiyo tukaona kwa mazingira ya siasa za nchi zetu hizi bado kwa kweli tunaona asukume ile ilani yeye mwenyewe kwa uelewa wa ilani ile. Na hata kwa sasa kuna jambo lingine kwa Tanzania pale. Mimi leo hii ningeulizwa, bado ningesema ukiweka wanasiasa na baadhi ya wataalamu, kuna baadhi ya wataalamu ambao ndio ambao wanakuwa na matatizo zaidi. Kwa hiyo ule wajibu kwenye chama nao bado una nafasi yake tu kuweza kusaidia kusukuma nchi.